Shikamoo kaka.
Kawaida ndugu yangu.
Naona ndo narudi.
Hapa niko nimechoka.
Eh.
Usingizi kichizi, ansiwaleo tena mambo ya night.
Na pole sana. Sasa nani mimi sasa ngoja kwanza afadhali nimekuona. Unipe hata namba yako, najua jirani pale sijui kama harufu imeisha. Alafu nashinda tena.
Jirani wewe nayo na mambo wewe.
Eh. Unajua tena nani jirani, yani pale unaweza kukuta umeme umeisha pale.
Ni kweli.
Mm. Lakini kila kitu kiko sawa.
Jirani yani kabisa. Haya hapo jirani yangu.
Basi sawa bwana jirani, asante.
Tutawasiliana basi.
Nakubipa.
Na namba yako.
67.
Niona.
Haya basi jirani, haina shida, asante bwana. Ngoja ni
Basi sawa jirani, tutawasiliana jirani yangu.
haya sawa.
Haya.
Wangu Jumapili lazima tu. Yaani ule Samata, si umemuona ule mpira aliopiga?
Jumapili hii? Eh.
Ah, sio poa.
Lakini kama unanichachafya tu.
Eh, no, acha tu.
Alafu kitu ambacho nje kujua kwako wewe, ndugu yangu, wewe unajua sana kufuatilia mipira kuliko kufuatilia maisha.
No. Mhm. Ah, mpira ni sehemu ya maisha. Mpira kuna watu wanaishi, mimi mwenyewe ndo hivyo tena, tu ndo hivyo tu. Sasa nilikuwa naibaiba sana peni nikaacha mpaka nikawa nashindwa kwenda kwenye mazoezi. Lakini mpira mimi alhamdulillah.
Kweli.
Ndio.
Lakini mimi katika maisha haya ndugu yangu, mimi bwana sijai kukushuhudia. Vingi nakushuhudiaga tu, lakini hivi mimi sijai kuitwa shemeji.
Motivate. Ndio motivation speaker. Oya ino yule mwanangu anakuja.
Ina ndio yeye, lakini yule achana naye.
Sasa eh.
Yule
Oya mwanangu, kwanza ngoja tumalize kabla ino hajaja mwanangu. Yule demu nampataje?
yule naniliwa namuita cheupe.
Eh. Yeye pale mwanangu ananisumbua, mtoto anarusha yule, nakwambia ndembe ndembe akipita pale rafiki yangu fuso inaturubai mzigo unaonekana.
Wewe niambie koma.
Mtoto akivaa kisketi, mtoto akivaa kichwa, ana vitaiti vyake, anakuaga na sifa, mara ana deki, afu ana deki anaanza kutoa, yaani ile tako anaanza kulitoa nje, yani pale mlangoni, afu tena yeye ndo anamalizikia. Basi mimi nachanganyaga na nivuruga kabisa.
Sasa wewe unaongea naye yule.
Hey, rafiki yangu ukiongea na demu mchezo. Wewe kumwambia demu mpaka akubali, aende alale avue mwenyewe. Nafikiri masiala.
Sasa mwangu, si ndo wakati ndo huo, muda ndo huo wa kukaa kumuongelesha, kumsomesha.
Wewe pale nyumbani unajua vyumba vyetu, cha kwake kiko kule, cha kwangu kiko huku. Sasa nikipiga mahesabu ya kwamba je, namwanzaje? Yaani unajua mimi nikifikiria kile kitendo cha kumwambia moyo unaenda mbio, mapigo ya moyo yanabadilisha uelekeo, chini juu juu chini.
Sasa kama unashindwa hivyo, kaa chumbani, mpigie simu.
Mm. Yaani kwanza hamna dawa nini?
Dawa nini? Mapenzi hayana uchawi, mapenzi hayana dawa. Wewe mpigie simu, msomeshe, anakuelewa. Mbona mchogo relax, unanikera.
Unajua mimi namwitaga pale nyumbani. Namwitaga anakuja. Lakini sasa yani ile akifika tu mapigo ya moyo yanabadilisha uelekeo juu chini chini juu. Hii ni inaweza kana na kimuhemuhe. Wewe kimuhemuhe unakijua?
Simu nampigia.
Simu nampigia.
Sasa si ndio hapo unaongea naye vizuri?
Yaani nikimpigia simu mambo poa. Ananiambia ehe, niambie hapo sasa kwenye cha kumwambia. Kwamba bwana mimi nataka mzigo. Yaani hilo neno mimi linanivuruga.
Kazi. Kazi.
Yaani mtoto ana nyama yule, yani zile nyama zake zinapocheza vile basi mimi naona tebe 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 tebe. Sio nitamuona lini yule nitamani.
Yule ndo bodaboda wake.
Naye atakuwa anarudi.
Lakini hajampakia.
Kwani leo mimi nahisi hajatoka. Kwa sababu mbona yule akitokaga panzia lake linakuwaga lipo vile vile lipo juu.
Kaka, mimi nikushauri kitu.
Mm. Ndio.
Wewe ukipata muda wa kukutana naye, msomeshe.
Rabbi.
Sawa.
Hapo ndo unakonichanganya na msomeshaji, nakwambia mtu nikikutana naye mapigo ya moyo anabadilisha uelekeo. Wewe unafikiri kumwambia mwanamke mpaka alale avue mwenyewe? Wewe unafikiri kazi ndogo? Na mtoto unamuona ule chumba cha umeme, mtoto mweupe ule, mtoto paja paja.
Kwani yeye anajua kama unampenda?
Kamwambia nani? Labda yeye mwenyewe naye kama ananitaka.
Yaani kwamba ajiongeze.
Na anajitingishaga, anatafuta mpaka sifa.
Kazi. Kazi. Afu
Sasa
si ndo nani yule pale? Cheupe.
ndio
Cheki kiblouse kwanza chikivaa mtoto.
sasa nimwambieje? Subiri basi unisaidie wewe.
Sasa nimwambiaje wakati wewe mwambieni. Sema mimi nimwambiaje kitu gani?
Sasa ndio.
Wewe sikiliza, sikiliza. Shida na neno ni hilo nakupenda.
Kwa ndio nimwambie hivyo. Mimi roho yangu inataka kumwambia hivyo kabisa, mimi nataka.
Shawishi na domo liseme.
Sasa akifika tu bubu, yaani ule moyo unabadilika tu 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 tu.
Pole mtoto ni mkali ni jamani, Laxy unamkosa mtoto hivi hivi, Laxy unamkosa yule mtoto hivi hivi. Mimi moyo wangu haufurahi, moyo wangu unaniuma, Laxy natamani hata kulia. Mimi sijawahi kuitwa shemeji, cheki mtoto.
Nani, nenda nenda nenda.
Ah, mimi bwana, mimi naondoka bwana, wewe msomeshe. Yaani hapo
Kwa hiyo hapo mimi nimwambie nakupenda.
hey!
Jirani, mambo vipi?
Ah, safi.
Ah.
Vipi tena jirani?
Jirani, jirani karibu bwana jirani.
Ah, ni jirani, unajua bwana mimi nimechoka afu tena nianze kukaa hapa.
Dakika moja tu. Jirani.
Ah, jirani nao unapenda simu zako za ajabu ajabu hizi.
Jirani. Jirani. Ah, jirani bwana. Lakini nzima jirani.
Ah, mimi mzima kabisa.
Basi na mimi mwenyewe nashukuru.
Endapo kutafuta vimboga mboga, tunajua tena muda wenyewe huu.
Ah, ni leo hujatoka leo.
Ah, leo sijatoka jirani.
Mm.
Nimeamua nipumzike nyumbani maana nahisi kama siko sawa.
Na mimi nani nilijua tu kwamba nikasema huyu jirani yangu leo atakuwa hajatoka kwa sababu panzia lake lile inakuwaga angelirudishia.
Si unajua tena jirani.
Eh,
Nani tena naye?
basi ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ah, jirani, sasa mimi naona nikuache maana nataka niwahi kidogo hapo nikatafutia mboga unajua na
Jirani bwana. Yani
Jirani una banda makubwa wewe. Maana kila saa kicheko mwenzako kulikoni?
jirani, yani mimi jirani amejibu bwana, mimi kuna kitu nataka nikakwambia, lakini yani bwana, yani kikuonaga roho inadunda, yani nabadilisha lakini
Jirani, kwa hiyo unataka kuniambia mimi jini? Yaani ukiniona tu tena mapigo ya moyo yanabadilika.
yani mimi kusema kweli kukwambia live bwana, labda nikupigie simu, yani kukwambia live kusema kweli jirani da, yani kukwambia live yani labda nikupigie, labda nikupigie simu.
Jirani, kwani kuna kitu cha siri kinaendelea pale kwetu mimi ambacho sikijui?
Yani mimi yani hicho kitu chenyewe yani nikikaa peke yangu hivi naweza kabisa, lakini nikikutana na wewe yani ndo inakuwa nani. Sasa ndo maana nikasema yani labda kama nani imejipiga simu yangu.
Hapana, yaani hawa watu nao wananisumbua kweli wakazini. Si unajua tena leo sijaenda.
Imejipiga. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema kama vipi tu nikupigie nikwambie kwenye simu, kwa sababu kwambia live nani yani ndio hivyo yani.
Jirani, au una ugonjwa wa masikio mwenzangu?
Yani mimi nikupigie kwa sababu mimi kukwambia hivi inakuwa nani mgeni wako le.
Maana si kama hatuelewani. Kwa unataka kunipigia sasa hivi?
Hata sasa hivi hapa naweza nikakupigia tu kwa sababu kukwambia live bwana da yani
Sasa jirani, kwa nini maana kila siku unanipigia simu? Mambo poa, niambie. Ah, nilikuwa nakusalimia. Unakata simu. Jirani, hebu niambie bwana, leo naona sasa tumekutana hivyo yani.
jirani, naomba tu nikupigie simu kusema kweli.
Basi mimi niende, nikifika nyumbani utanipigia.
Yani ngoja tu nikupigie hapa hapo. Je, tukikutana hapa yani bora tu tumalize kabisa, lakini nikupigie jirani. Jirani.
Nayo itakuwa maajabu jamani.
Jirani, jirani, jirani pokea.
Maana mtu uko naye hapo hapo tena.
Jirani. Inaita. Inaita ile.
Jirani, jirani una masiara unajua. Ndio nipokee hivyo.
Pokea jirani.
Halo.
Jirani bwana, mimi bwana nakupenda.